Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amour Hamad Amour ametoa wito kwa viongozi na watendaji wa serikali katika ngazi zote nchini kuwa na moyo wa kizalendo wa kuwekeza katika ujenzi wa viwanda badala ya kuliachia jukumu hilo wananchi pamoja na wawekezaji. Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha kubomoa, kusindika na kufungasha unga wa sembe wilayani Magu, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge amesema kuwa hatua hiyo itahamasisha wananchi kuwekeza katika viwanda ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa. Reginald Ndesika ana taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zimeingia siku ya tano mkoani Mwanza kwa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha kukoboa, kusindika na kufungasha unga wa sembe mjini Magu. Kiwanda hicho ambacho kimelenga kuongeza thamani ya mazao kabla ya kuuzwa nje ya nchi kinamilikiwa na kampuni ya kizalendo ya Nguvu Wanzagi na mpaka sasa ujenzi wake umegharimu shilingi milioni 430.
Wazo la kuanzisha kiwanda hiki limetokana na kuona umuhimu wa kutekeleza sera ya nchi yetu ya kujenga uchumi wa kupitia viwanda. Pia ni katika kuinua uchumi wa wakulima na wananchi wa ujumla. Mradi huu una thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 430.
Akiweka jiwe la msingi la kiwanda hicho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amour Hamad Amour amewataka viongozi na watendaji wa serikali katika ngazi zote nchini kuwekeza katika ujenzi wa viwanda.
Mfano mzuri wa viongozi katika kutekeleza sera hii ya viwanda inawapa wananchi pia motisha wa kufanya hivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaamini hata wewe unatakiwa kuanzisha kiwanda. Hii sera ya viwanda inamgusa kila mtu, kwa sababu tunalenga kukuza uchumi wa taifa. Hata waheshimiwa madiwani wako wanatakiwa waanzishe viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, mkae muumize kichwa, mtunge sheria, mtoke na wazo la kiwanda.
Uwekezaji wa viwanda ili kuwezesha taifa kufikia uchumi wa kati pia umesisitizwa na wakimbizaji wa Mwenge wa Uhuru kitaifa wakati wa ufunguzi wa barabara ya Kahangara Ijinga yenye urefu wa kilomita 10 ambayo imejengwa kwa kiwango cha changarawe pamoja na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa zahanati ya Bundilia wilayani Magu.
Uanzishwaji wa viwanda sio lazima uwe na fedha nyingi, sio lazima uwe na elimu ya degree au masters, sio lazima uwe na majengo makubwa. Unaweza kuanzisha kiwanda chako katika hali yako ya mtaji mdogo, katika eneo lako linaloishi, lakini pia kwa elimu yako.
Tutumie uzazi wa mpango. Lengo kubwa ni sisi kuendelea kufanyaje, kuboresha katika afya zetu. Ndugu wananchi, hata kuzaliana sana inarudisha uchumi nyuma, inarudisha uchumi nyuma. Wewe leo hii huwezi ukazalisha, una watoto wengi, una kipato kidogo, muda mwingi wewe utakuwa unahangaika kwa ajili ya kulea watoto, si ndivyo? Hatuwezi kupata maendeleo.
Kwa upande wao, wakazi wa kijiji cha Kisesa B wilayani Magu wameishukuru serikali kwa kuondolea kero ya maji baada ya kufunguliwa kwa mradi uliogharimu shilingi milioni 198.
Mradi huu unapofunguliwa leo utatoa manufaa makubwa sana kwa upande wa huduma ya maji kwa wananchi wa kijiji cha Kisesa B wapatao 3661 pamoja na vijiji jirani.
Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.